Karibu tena mpendwa katika hitimisho la mfululizo huu wa masomo ya siku 10 za maombezi au siku 10 za maombi. Leo tuko hitimisho, tuko tamati, ndio tunamalizia ule mfululizo wetu wa siku 10 za maombi tukiwa katika somo la 10. Kwa kweli nilifurahi sana kila nilipokuwa nikipokea mirejesho yenu ya namna mnavyopokea masomo haya. Nimefurahi sana, nimefurahi mno, na mimi nimebarikiwa kwa kweli, nimebarikiwa sana. Mungu wetu azidi kuwabariki sana na mzidi kumtafuta kwa mioyo yenu yote. Dumuni kumtafuta wakati wanasema maadamu anapatikana. Jamani, muiteni maadamu yu karibu. Huo ndio wito wangu. Basi kabla ya kuingia katika lile somo letu la mwisho au somo letu la kumalizia, hebu tupate ombi kidogo. Baba wa mbinguni, asante kwa nafasi ya pekee ulitupatia kuweza kuyatafakari maandiko yako katika mfululizo huu. Hebu Mungu wa mbinguni, masomo haya yakawe ni zana ya kutusogeza karibu nawe zaidi. Tunapokuwa tukiendelea mwaka mpya huu wa 2018, maisha yetu yakaonyeshe kwa namna ya pekee sana kuwepo kwako katika maisha yetu. Na zaidi sana Mungu wetu, masomo haya yatujenge na yatuandae kwa ajili ya ufalme wako unaokuja. Ndio maombi yetu, tukishukuru na kuomba katika jina la Yesu ambaye ni mkombozi wetu. Amina. Sasa tupo katika somo la mwisho ambalo linazungumza juu ya njuga na makomamanga. Njuga na makomamanga. Tukisoma katika kitabu cha Luka 21 fungu la 28, pale tunapata fungu letu ambalo ni fungu elekezi. Linasema, basi mambo haya yaanzapo kutokea, changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Hiyo ni Luka 21 na mstari wa 28. Njuga katika kanzu ya kuhani mkuu iliwapatia watu waliokuwa nje ishara inayosikika kwamba alikuwa hai na anaendelea kufanya maombezi kwa ajili yao katika ile mahali patakatifu pa patakatifu. Kadri Kristo anavyoendelea na maombezi katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, hata kama hatuwezi kusikia njuga hizo katika joho lake, tunatakiwa kuwa makini kwa ishara ambazo zinaashiria kumalizika kwa kazi yake kama kuhani mkuu na kisha aje kama hakimu na mfalme. Kuhani mkuu aliingia katika chumba cha pili ambacho kilikuwa kinajulikana kama patakatifu pa patakatifu mara moja baada ya matayarisho makubwa sana. Hakuna jicho la mtu mwingine lililoruhusiwa kuchungulia ndani ya kile chumba na kuona utukufu mkuu uliokuwa pale, ila la kuhani mkuu peke yake. Hapo palikuwa ni mahali ambapo Mungu alichagua kudhihirisha utukufu wake. Kuhani mkuu aliingia mahali pale siku moja kwa kutetemeka. Watu waliokuwa nje walimsubiri kwa ukimya. Ule ukimya wao ulikuwa ukimya usiopimika, wakifanya maungamo ya dhati. Tamaa yao kubwa ilikuwa ni kwamba Mungu awasamehe dhambi zao na kuwabariki. Mungu aliwasiliana na kuhani mkuu kutoka kwenye kile kiti cha rehema. Alipokawia kwa muda ndani ya hicho chumba, hofu iliwaingia watu wakidhani kuwa labda ni kwa ajili ya dhambi zao au pengine ni za kuhani mkuu, ndiyo maana utukufu wa Mungu umemwangamiza. Lakini pale sauti ya njuga zilipokuwa zimefungwa kwenye joho lake, ziliposikika, walikuwa na amani, wakijua kwamba yu hai humo. Ndipo hatimaye alitoka nje na kuwabariki watu. Tunayasoma hayo kutoka katika kitabu cha The Spirit of Prophecy, gombo lile la kwanza, ukurasa wa 274 hadi 275. Yesu alipokuwa akihudumu ndani ya chumba cha patakatifu pa patakatifu, nilisikia mlio wa njuga zilizokuwa zimening'inizwa Kwenye joho lake, na alipotoka wingu zito liliwafunika wakazi wa dunia hii. Wakati huo hapakuwa na mpatanishi kati ya mwanadamu mwenye hatia na Mungu aliyekosewa. Hayo ni maandishi yaliyo katika kitabu kinaitwa Early Writings, ukurasa wa 280. Kristo aliwaagiza watu wake watazamie ishara za kuja kwake na wafurahi kadiri zinavyoonekana kuashiria kuja kwa mfalme. Aliwaambia kwamba basi mambo haya yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Aliwaelekeza wafuasi wake kwenye mti au kwenye mtini akisema, utazameni mtini na miti mingine yote, wakati iishapo kuchipuka, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Nanyi kadhalika mwonapo mambo hayo yaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu ukaribu. Tunayapata kutoka katika kitabu cha Luka 21, ile fungu la 28 hadi 31. Lakini pia kwenye kitabu kingine kinaitwa The Great Controversy, ukurasa wa 1888. Huo ulikuwa ni mwaka ule 1888, ule ukurasa wa 308. Pale kwenye mlima wa Mizeituni, Yesu aliwaambia wanafunzi wake kuhusu tukio la kuja kwake mara ya pili hapa duniani. Alitaja ishara maalum zitakazoonekana au zitakazoonyesha kwamba kuja kwake kumekaribia, na akawaagiza wakeshe na kuwa tayari. Alirudia maneno ya maonyo hayo akisema, basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu. Kisha akaonyesha maana ya kukesha kwa ajili ya kuja kwake. Muda hautakiwi kutumiwa kwa kukaa tu na kusubiri kizembe, bali kufurahia kufanya kazi yake. Hayo tunayapata kutoka kwenye Christ Object Lessons ukurasa wa 325. Wapo watu duniani leo hii ambao wanafumbia macho ushuhuda ambao Kristo aliutoa kutahadharisha watu kuhusu kuja kwake. Wanajaribu kuzima ule uwezo wa watu wa kuelewa, wakati hizo ishara alizotaja zikitimia kwa haraka sana, na ulimwengu unajitayarisha kwa wakati huo ambao mwana wa Adamu atadhihirishwa katika mawingu ya mbinguni. Paulo anafundisha kwamba ni dhambi kujifanya haujui hizo ishara zinazoashiria kuja mara ya pili kwa Kristo. Yesu aliwaita wale walio na hatia na uzembe huu kuwa ni wana wa usiku au wana wa giza. Anawahimiza wanaokesha kwa maneno haya, basi bali ninyi ndugu hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Tunayapata hayo kutoka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 4 hadi la 6. Lakini pia kitabu kingine ni The Acts of Apostles ukurasa wa 260. Tunasumbuka sana kuhusu hali halisi ya sasa ya kanisa lenye washiriki ambao kwa muda mrefu wamekuwa na uelewa na elimu ya haya matukio yanayoendelea kutimia karibu na mwisho wa wakati katika kutimiza historia ya unabii. Yesu anakuja na uweza wa utukufu mkuu, na hao wafu watahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Yule aliyesimama katika kama mwombezi wetu, anayesikia maombi yote ya toba na maungamo, anayewakilishwa na upinde wa mvua ambao ni ishara ya neema na upendo, ukiwa umezunguka juu ya kichwa chake, hivi karibuni atakoma kufanya kazi anayofanya katika hekalu la mbinguni.
Ndipo neema na rehema vitashuka kutoka katika kiti cha enzi, na haki itachukua nafasi. Yeye ambaye watu wake wamekuwa wakimwangalia atashika nafasi yake, yaani ofisi ya hakimu mkuu. Tena Baba hakumhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. Petro anasema kuwa ni yeye aliyeagizwa kwamba nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kwa hukumu walio hai na waliokufa. Amechagua siku atakayohukumu ulimwengu kwa haki kwa yule mtu aliyemchagua na kumweka wakfu. Haya ni maneno ambayo yapo kwenye Review and Herald. Hilo ni gazeti au jarada la Januari 1, 1889, ile aya ya kwanza. Nimefurahi sana kuwa pamoja nawe katika mfululizo huu wa masomo haya ya siku 10 za maombi. Basi nikualike wakati mwingine tutakapokuwa tukikutana katika kujifunza mambo mbalimbali ya neno la Mungu. Hadi wakati huo, ni mjoli wako Tegemea Champanda nikisema nitakumisi sana, na karibu wakati mwingine. Mungu akubariki sana. Bye.